Jeshi la Polisi wilayani Ludewa mkoani Njombe limezitaka taasisi mbalimbali zinazotoa huduma ya mikopo kufuata taratibu na sheria zilizowekwa katika ufuatiliaji mikopo badala ya kutumia nguvu kufuatilia wadaiwa wao. Lakini pia napenda nikukumbushe kuwa Wasafi Bet inaendelea kukupa fursa ya kubashiri michezo mbalimbali kupitia website yetu ya www.wasafibet.co.tz. Lakini pia unaweza ukadownload application yetu kupitia www.app.wasafibet.co.tz. Lakini kwa wale ambao hawana simu janja, yani smartphone, wanaweza kubashiri kupitia namba nyota 149 nyota 48 reli. Namba zetu za malipo kwa mtandao wa Vodacom ni 123333, lakini kwa mtandao wa Tigo ni 666123. Ikumbuke kuwa mchezo huu hauruhusiwi kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Ambalo limenisukuma kuwaita hawa wakopeshaji hapa wilayani Ludewa ni namna ambavyo wanatumia au zile procedure za mikopo. Utaratibu upo kwamba mkopaji anapokopa kuna collateral au dhamana ya mkopo, lakini wengi wamekuwa wanatumia sio dhamana ambazo kawaida. Dhamana kwanza ni kitu ambacho kinaweza kikauzika kufidia mkopo kama umeshindwa kulipika, lakini wamekuwa na utaratibu, baadhi ya wakopeshaji wanachukua ATM cards za wakopaji wanabaki nazo, na bahati mbaya au kinachosikitisha wanabaki vile vile na password zao. Kwa hiyo kwa wengine unakuta wanakuwa waaminifu sawa kurudisha au kuchukua ile amount, lakini wengine wanachukua pesa zaidi kiasi kwamba kuna wakati unapata malalamiko kwamba mtu anaweza akalalamika kwenye akaunti yake pesa imepungua, lakini inatokana na hii swala la kuchukua ATM zao na kama dhamana ya mikopo. Lakini vile vile kwa upande wa askari nimewaambia wakopeshaji hao kwamba kampuni zote ambazo zinakopesha, ili uweza kuwakopesha askari lazima wapate kibali kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi. Kwa hiyo kama kampuni ya mtu haina kibali kutoka makao makuu, basi hawatakiwi kukopesha askari. Na nimeeleza kabisa kwamba kama watawakopesha askari watakuwa wanafanya at their own risk, kwamba kama watashindwana huko itakuwa ni vigumu kuweza kupata msaada. Lakini vile vile askari wangu nao nawaelimisha zile taratibu za kukopa wanazifahamu na sehemu sahihi za kukopa zipo, ili kuepukana na baadhi ya makampuni ambayo mengine huwa yana terms ambazo ni hazipo wazi. Kwa hiyo pamoja na hilo, lakini hawa wakopeshaji nimewaelimisha kufuata utaratibu wa sheria ambazo zipo. Kuna sheria ya Microfinance Act mwaka 2018 pamoja na regulations zake za mwaka 2019 zinatoa utaratibu mzima wa ukopeshaji. Nini wa aina ya mikopo ambayo anatakiwa kutoa, dhamana na masharti mbalimbali ya uendeshaji wa biashara zao.
Jina anaitwa Mariam Salum, ni mfanyakazi wa ofisi ya mikopo ARM Microfinance. Katika kikao cha leo mi nimenufaika tu kupata elimu juu ya kumdai mteja. Hautakiwi kutumia nguvu nyingi sana. Kikubwa unatakiwa ni kumuelimisha aelewe kabla ya kuchukua mkopo. Unatakiwa umueleweshe vizuri ili baadaye msije kuishia pabaya.
Changamoto tunazopata katika kufuatilia madeni ni watu kutokulipa kwa wakati, ndipo nalazimika sasa kumfuatilia mteja ili alipe deni. Sasa hakuna namna nyingine sasa ya kumfuatilia kwamba labda hiyo hela ukitaka uifuatilie uipate, unalazimika labda utumie hiyo njia labda ya polisi, kwa vile tulikuwa tujui. Changamoto tunazokutana nazo kama usumbufu umekuwa mwingi, mtu unamfuatilia kama amekopa sehemu nyingine, amekopa kampuni nyingine, sasa mtu anashindwa kufanya nini? Kurejesha.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kudai mikopo, ya kwanza ni jiografia ya wilaya yenyewe. Unakuta wateja wako sehemu ambayo barabara hazifikiki kwa urahisi. Kwa mteja akikopa akitokomea, anaweza akachukua takriban miezi 5 mpaka 6 hajaja mjini kwa ajili ya kufanya marejesho. Lakini jambo lingine ni uaminifu kwa wateja wenyewe. Unakuta mteja anadai ofisi nyingi, kwa hiyo anashindwa kurejesha hela kwa wakati.
Lakini changamoto nyingine tunayokutana nayo ni matatizo ya kifamilia. Mfano, mtu anaweza akawa ameugua, mwingine anaweza akarukwa na akili, lakini mwingine anaweza akafariki. Aidha mteja anaweza akahamishwa kama hauna kodi ya kukata hazina. Kwa hiyo inakupa changamoto kwamba mteja akihamishwa, ina maana hapo deni lako kulifuatilia inakuwa vigumu kama amehamishwa kwenda mbali.
Wanaoweza kuwa wameachishwa kazi labda kwa utovu wa nidhamu kazini, wakaachishwa kazi kidogo, au ndio tunaweza tukapata changamoto kwetu. Lakini kwa ambao wapo tu watumishi wa serikali tunawakata moja kwa moja hazina, hivyo changamoto kidogo tunakuwa tu tumeondoka nazo hizo changamoto.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.